Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga George Kyando amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 11 alfajiri katika kijiji cha Lyabukande halmashauri ya Shinyanga baada ya bibi yao Tatu Moshi kuwapiga kwa fimbo wajukuu zake wawili kisha kumwagia maji ya moto tumboni na miguuni mtoto mmoja na kusababisha kifo chake huku mwingine akijeruhiwa.
Mtoto mmoja aitwaye Joseph Juma, umri wake ni miaka 4, ameuawa kwa kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumwagiwa maji ya moto kabisa yale tunaochemsha kwa ajili ya ugali sehemu za tumboni na miguuni. Huyu bibi yao amekuwa akiwaadhibu vikali wale watoto kwa kisa kwamba wanajisaidia hovyo.
Katika hatua nyingine, Kamanda Kyando ameitaka jamii kuacha ukatili kwa watoto na kuwataka kuwalea vizuri kwa kufuata misingi ya maadili.
Jamani, hebu fikirieni kweli, mtoto wa mwaka mmoja na miezi 7 unaadhibu kipigo cha namna hii. Mtoto wa miaka 4 ambaye hajui jema wala baya unapiga namna hii. Huu ni ukatili ulioje! Huu ni ukatili. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito, tunajua matendo haya yanafanyika sehemu mbalimbali hapa mkoa wa Shinyanga. Naomba kutoa wito wananchi, shime shime, hebu kila mmoja awe mlinzi wa jirani yake. Sidhani kama haya mambo yalikuwa yanafanya kwa siri, majirani walikuwa wanajua hili jambo.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.